Shalom, ni mimi Mjoli wa BWANA Fulgence Kabakama, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tunapoendelea na mada yetu juu ya madhabahu, na kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia madhabahu, utangulizi, madhabahu maana yake ni nini, na tukapata kuwa na tafsiri tatu nne za madhabahu. Kama vile tumesema ni mahali ambapo pametengwa maalum kwa ajili ya kuabudiwa, lakini pia madhabahu ni mahali ambapo agano lilifanyika au agano hufanyika. Lakini pia tukaangalia pia madhabahu ni mahali ambapo sadaka za damu hutolewa. Lakini pia tukaangalia pia maana ya nne tafsiri kwamba madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili unakutana, kwa maana kwamba sisi binadamu tuko katika ulimwengu wa mwili, lakini kuna jambo ambalo utalifanya ni jambo la kiroho. Sasa litaruhusu ulimwengu wa roho kufunguka na kushuka pale, na mwanadamu anapokuwa katika ulimwengu wa kimwili na ule ulimwengu wa kiroho unaposhuka, ndo hapo anapokutana. Hapo pia tunaita madhabahu. Lakini pia tunasema kwa tafsiri nyingine kwamba madhabahu ni eneo au ni kitu kwa mithili ya meza, au wakati mwingine si kwa mithili ya meza, lakini kimeinuliwa ambapo sadaka damu hutolewa. Ndio maana sasa na tafsiri hii tunaangalia kwamba msalaba wa Yesu Kristo pale Kalvari ni madhabahu, kwa sababu msalaba wa Yesu Kristo uliinuliwa na Yesu pale akiwa amepigiliwa misumari na akatoa damu na akachomwa mkuki akatoa damu. Kwa hiyo ilikuwa ni sadaka ambayo Yesu ameitoa pale, sadaka ya damu yake. Kwa hiyo tunaita msalaba wa Yesu Kalvari ni madhabahu. Na siku ya leo natamani sana tuweze kuelewa au kuangalia kwa upana kidogo ya kwamba madhabahu kama tulivyosema ziko za aina mbili: madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu za giza au madhabahu za shetani. Na madhabahu ya Mungu aliye hai inajifunua kwa njia hii, kwa njia ya mahali ambapo Mungu ametaka patengwe rasmi katika mahekalu yetu ya ibada kanisani. Kwa hapo kuna madhabahu ya Mungu. Na kwa sababu gani kuna madhabahu ya Mungu? Kwa sababu katika kila hekalu la kuabudia kunakuwa na tunaita ibada au tunaita meza ya Bwana. Sasa meza ya Bwana ndo tunamkumbuka Yesu kwa kutoa damu yake na mwili kwa mithili ya divai na mkate ambao umetokana na ngano. Katika mahekalu yetu ya ibada tunaita kanisani, altare au madhabahu ya Mungu iko pale. Kwa madhabahu ya Mungu aliye hai inajifunua kwa njia au tunaitafsiri au tunaipata kupitia katika madhabahu ambazo tunaabudia katika mahekalu ambayo tunaabudia kanisani. Na wakati ambapo kunakuwa na meza ya Bwana pale, mwili na damu ya Yesu vinaweza kutolewa, na vitu vya aina ya pekee ambavyo Yesu mwenyewe ambaye Mungu aliyevaa mwili aliruhusu viwakilishe damu yake, akasema ni kimiminika ambacho kinatokana na tunda la mzabibu. Lakini pia kuhusu mwili wake ambao ni mkate ambao unatengenezwa kutokana na ngano. Kwa hiyo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka, basi inaposhuka nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inabadilisha ile divai kuwa damu, na tunapokea kwa imani, kwa tafsiri ya imani, na ule mkate unakuwa mwili wa Yesu kweli. Kwa hiyo hiyo ndio maana tunasema ni madhabahu ya Mungu aliye hai kwa njia ya hekalu, kwa sababu hapo tumekuwa tumetoa sadaka ya damu na mwili wa Yesu. Lakini pia kwa tafsiri nyingine, madhabahu ya Mungu aliye hai tunaitafsiri kwa maisha ya mwanadamu, hasa wale ambao wameingia katika agano la ndoa, watu ambao wameoana na wakaenda madhabahuni wakaunganishwa katika agano la ndoa. Kwa hiyo kitanda chao ni madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo ni madhabahu ya Mungu aliye hai kwa njia ya mwanadamu ambaye amemlasimisha kuweza kuwa sehemu ya madhabahu yake Mungu. Nimesema watu wanandoa katika kitanda chao cha ndoa. Kwa hiyo kitanda cha ndoa ni madhabahu, na si wanandoa wale tu kwa sababu wanaishi pamoja mke na mume. Nimesema wale ambao wameunganishwa katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Lakini pia Tunapozungumza kuhusu madhabahu, haijalishi madhabahu ya Mungu aliye hai au madhabahu ya giza, tutambue kitu kimoja kwamba nguvu yoyote ya kiroho, nguvu kubwa ya kiroho na nguvu iliyokamilika, yani iliyojitosheleza, inapatikana katika madhabahu. Na ili Mkristo muamini uweze kuwa na nguvu ya kiroho ya kimungu ya kukusaidia katika mambo mengi, lazima uwe na madhabahu ya Mungu aliye hai katika maisha yako. Lakini kama huna madhabahu ya Mungu katika maisha yako, basi unakuwa mdhaifu, hauwezi ukafaulu, hauwezi ukashinda. Ni rahisi tu. Katika nyumba yako, mahali ambapo unaishi, unaweza ukatenga eneo fulani au chumba fulani. Wengine wanajenga nyumba zao, wanatenga chumba maalum kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kufanya mambo ya kiroho. Maanake umetengeneza madhabahu. Mwingine hajatengeneza chumba maalum kwa ajili ya madhabahu, lakini ameweza kuweka kutenga sehemu fulani, labda kama ni sebleni au chumba kiasi sehemu eneo fulani kwenye kona, akaweka mithili kama ya meza. Nihitimishe kwa kusema kwamba neno la Mungu liko wazi linavyoelezea juu ya habari ya Balaam na Balak. Tuangalie kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Tusome. Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. Balaki na Balaam wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bali akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaam, naye Balaam akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaam. Akasema, mrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki ameniletea kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Mstari wa 8 na wa mwisho. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Sasa labda kwa kifupi, ndugu mtazamaji, neno hili maana yake nini? Huyu alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo au tunasema ana neema ya mambo ya kiroho au ana nguvu, amejaliwa nguvu, uwezo wa kiroho. Alikuwa anaitwa Balaam. Sasa Balaki alikuwa anataka awalaani Wanaisraeli. Kwa akaenda kwa mtu ambaye ana uwezo wa kiroho ambaye ni Balaam. Na alikuwa anajua kwamba siri ya nguvu yote iko katika madhabahu. Sasa ili aweze kufanikiwa katika mpango wake au kusudi lake, akatengeneza madhabahu 7, na kila madhabahu akatoa ng'ombe mmoja mmoja. Madhabahu 7, ng'ombe 7 wa kiume na kondoo wa kiume. Umeona? Kwa ametengeneza hivyo, na ni kweli katika ulimwengu wa roho alifikia kiwango kikubwa ambacho cha kutengeneza uwezo wa jambo lolote kuweza kutekelezeka. Lakini nini kilitokea? Kwa sababu Mungu Alitokea kulipenda taifa la Israeli. Maana yake kwamba Mungu aliachilia baraka yake katika Israeli. Ndio maana Wanaisraeli walikuwa na mkondo wa kubarikiwa. Kwa hiyo laana inapotumwa haiwezi kufanya kazi, kwa sababu kama umeunganishwa na baraka, laana haiwezi kufanya kazi. Tulio wengi tuna mkondo wa laana. Ndio maana madhabahu zinapoinuliwa kwa waganga, kwa wachawi katika kutudhuru, zinafanikiwa kwa sababu tumeunganishwa katika mkondo wa laana. Ndugu mtazamaji, ninakuombea neema ya madhabahu ya msalaba wa Yesu Kalvari ikakushukie, na natamka kinabii kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kila madhabahu iliyo ya giza iliyosimama kinyume na wewe ikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo, na ikaweze kuteketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana akujalie neema ya madhabahu yake ya msalaba katika jina kuu lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Mungu akubariki kwa kuweza kusikiliza. Endelea kusubscribe channel yetu ya Life Changers, endelea kushare kwa wengine, na Mungu akubariki. Shalom, shalom. Asante.